New Beats.
Eh, mm. Hata hesabu gawanya, kutoa na jumulisha, vyote vinategemeana, ndo maana uliona majibu langu penzi njia panda, ukiwa umenivisha kila napokaza huishiwi kubu. Nimejaribu sana gumu kukubali, sioni afadhali, ni matusi kuntupia, majuto mjukuu yamenikuta, kuheshimu pe mwenzangu jenga ukuta, vituko takicheka wala kushikwa, umezira utakishobo umenuna.
Vipi kaka?
Sama, vipi hali?
Safi. Mbona hivyo?
Kidogo huwa na matatizo ya joint, nikifanya mazoezi kwa muda mrefu hii hali huwa inajitokeza.
Pole.
Asante.
Sasa niite bodaboda au bajaji twende hospitali?
Hamna haja, usijali tu.
Bye.
Asante.
Bye.
Ah, samani. Samani, mi naitwa Kamugisha, si unaitwa nani?
Naitwa Kajoi.
Ah, nashukuru sana na unavyoonekana ni mwanamke fulani hivi ambaye ni mkarimu, una huruma.
Usijali.
Sawa sawa, nashukuru.
Bye.
Da, mwanangu, unajua kuna binti mmoja hivi nimekutana naye, bonge la toto babu, ushanaelewa? Yaani yule mtoto picha linaanza kwamba nilivyomwangalia tu hadi mimi mwenyewe nimemuogopa.
Huyo mwanamke unamzungumzia huyo, nimeshamfahamu huyo.
Dem gani?
Huyo mtoto wa mzee Mofi. Na katika macho yako inawezekana wewe akawa mgeni, lakini kwa sisi Wakurungwa huyo ni mwenyeji. Ushaelewa? Nampata vizuri. Mtoto fulani hivi amazing amazing, kizuri kizuri, si ndio? Sasa mtoto yule alikuwa yuko chuo. Ushaelewa? Na mara nyingi huwaga akijaga huku likizo. Lakini nahisi kama atakuwa kamaliza chuo sijui sasa hivi yule, kwa sababu muda kidogo yuko chuo. Ah, vipi ndugu yangu, umeanza kumpenda nini?
Sasa mwanangu, kuna maswali mengine unauliza wakati majibu unayo. Mimi yule binti kiufupi nimemuelewa. Au sio bwana? Na wewe kama unavyonijua mimi sinaga skendo skendo za wanawake nini.
We, acha kupenda penda mwanangu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu we sura hauna, shape huna, hela hauna. Unafikiri mtoto mzuri kama yule atakuja kwako? Utajichelewesha. Tafuta wenye hadhi yako, muuza vitumbua, kalimati na vitu kama hivyo, au miguu ya kuku. Mademu hapo kibao Swahilini hapa. Mpaka yule wewe.
Ujue labda kitu ambacho ukijui, mapenzi ni mapenzi bro. Ushanielewa? Mtu anaweza kakuelewa kwa vyovyote vile, uwe na hela usiwe na hela. Yaani mapenzi ni mapenzi. Kwa hiyo kama Atanikubalia fresh, kubali kumuita shemeji yako.
Mimi niseme kitu kimoja tu, wewe unajipa imani. Unajipa imani. Lakini katika labda mimi nikuge nguvu kidogo. Maana inaonekana ukatisha tamaa kabisa. Umeelewa? Jipange. Ukitaka kumpata mwanamke yule, jipange. Ushaelewa? Kuna watu wengi hapa wanakodoa macho hapa, akipita unamwangalia, unamwangalia, lakini unashinda hata kumuita. Wewe kama unamhitaji unatakiwa ujipange mzee mwenzangu. Ushanielewa? Eh?
Unajua hakuna kitu kizuri kama msimamo. Na mimi na wewe ndio maana tuko tofauti. Unajua wewe ni mtu wa propaganda, unaongea sana bro.
Wewe nione mimi naongea sana, lakini mimi ni mtabiri. Umeelewa vizuri? Natabiri la kesho. Ushaelewa? Kama mimi na propaganda sawa, lakini wewe mwenyewe siku moja utakuja kufuata akili hizi. Oh, ni shauri. Wakati wewe ndo nakuweka pembeni.
Wewe mwanangu tulia uone goma linavyoenda. Yaani tulia tu taratibu uone mchezo unavyoenda mwanangu.
Unalamba lipsi. Unajiona platinum. Domo. Haya bwana.
Kajole. Mambo.
Poa.
Leo tena.
Nini?
Mguu.
Ovyo.
Ah. Mbona leo hivi? Hawa yuko sawa nini? Maana sio kawaida yake.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe ulioufanya ni utoto. Ushaelewa? Wewe huwezi kujiangusha angusha. Kila unapomwona mwanamke unajiangusha angusha. Ili iweje sasa? Ili iweje mwanangu?
Unajua sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kana kwamba labda nilivyojiangusha pale kwamba nimemaanisha au sio? Lakini kuna vitu fulani ambavyo unaweza ukaviangalia kwa mwanamke kama yule mwanamke anajali, ana upendo kwa mtu. Kwa hiyo nimetumia kigezo kile kuangalia yule mwanamke ni wa aina gani.
Umeshamjua? Ushajua yeye udhaifu wake unajua? Wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sisi ni watu wazima, sisi tuna akili. Na ndio maana nilikwambia kwamba kwa yule mwanamke utajisumbua. Kwa sababu kama unataka kumtongoza kwa staili ya kujiangusha angusha, unafeli. Tena kwa sababu yule kwanza ni msomi, ana elimu zake. Ukijiangusha yeye atajui, yeye atajiangusha ajue bisha. Ajui. Anajua. Ushaelewa? Anajua na hawezi kukukubali kwa staili hiyo.
Chumvi nisikilize. Unajua mimi natumia akili nyingi sana. Umeelewa? Kwa kila kitu ambacho nakifanya, nakifanya kwa nia na malengo. Ushanielewa vizuri? Lakini nimefikiria vitu vingi vya kufanya. Nikaona ile ni njia sahihi ya kujua udhaifu wake uko wapi yule mwanamke. Kwa hiyo nafanya nataka niangalie udhaifu wake uko wapi ili nijue mimi binafsi naanzia wapi.
Nisikilize Kamugisha, nimekwambia kabisa ipo siku utakuja kuitumia akili yangu vizuri kabisa. Ushaelewa? Okay, na lengo la kukusaidia. Kama utahitaji msaada kutoka kwangu, ushaelewa vizuri sijui. Wewe unampenda kweli yule demu?
Mimi yule mwanamke nampenda sana. Mimi nadhani na wewe unajua hilo.
Mimi usiniambie najua. Mimi moyo wako tofauti na moyo wangu. Utaniambiaje najua? Hiyo ni siri ya moyo wako. Wewe niambie unampenda kweli na una lengo la kuoa?
Ndio nampenda.
Sasa sawa. Hebu itumie akili yangu. Sawa? Mawazo yangu yatumie vizuri. Wakati wewe mwili wako ndo unafanya kwa matendo. Nikikwambia fanya hivi basi mwili wako utendeshe kwenye matendo, sawa? Mimi natumia akili yangu. Nataka nikupe plani. Mimi ni master plan, nakupa plan kali.
Okay, sawa nimekuelewa.
Dabrande.
Niambie kakaangu.
Of course huo ndo uamuzi wangu ambao nilouchukua. Unajua mimi tayari nishakuwa mtu mzima.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo nahitaji kuwa na mwenza. Wakati mwingine niko ofisini huko nafanya shughuli zangu, nafanya kazi zangu. Unatakiwa wewe ubaki huko na wifi yako, mkipiga story, mkifurahi, nyumba ikichangamka. So unajua eh? Na unafahamu kabisa sisi tu nyumbani hapa tuko wawili tu, mimi na wewe. Kwa akija wifi yako hapa, mke wangu mimi, basi nyumba itanoga, au sio?
Kwanza kakaangu, yani nitashukuru sana na nitafurahi sana. Unajua kuna muda mwingine hapa nyumbani nakuwa peke yangu. Yaani natamani kupata hata mtu wa kupiga naye story, lakini ndo nakuwa sina tena.
Kweli.
Kwa hiyo kwa uamuzi uliochukua, niacha nikupongeze sana sana.
Kikubwa dada yangu, kwanza mimi nakutegemea sana. Nataka hili jambo wewe uwe mtu ambaye ndo uko kipaumbele sana, yani uko mbele mbele sana kwa kila jambo ambalo linafanyika. Kwa sababu hata ukitazama sisi tuko wawili hapa nyumbani, mimi na wewe. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tusaidiane, lazima tudumishe upendo wetu, sawa, tuheshimiane. Hata watu mtaani watushangae jinsi tunavyoishi mimi na wewe dada yangu.
Kwanza Kahansi, nikutoe wasiwasi. Sisi upendo kwetu, ushirikiano ni hikma tulioachiwa na wazazi wetu. Lakini pili, tumuombe tu Mungu hiyo siku ifike. Maana hapa mtaani nahisi watakoma.
Unasikia utagalagala kila sehemu.
Yaani ni hatari.
Na bila kusahau tumweke sana Mungu mbele. Maana unajua masuala ya mtaani hapa, unafiki unafiki mingi, fitina fitina nyingi, umeelewa? Kwa hiyo cha msingi tumweke Mungu mbele, mambo yetu yaende vile kama tulivyopanga.
Amina. Amina.
Basi sawa, mimi nafikiri nisipoteze muda, maana muda wangu kwenda ofisini tayari nishaupeleka mbele kidogo.
Basi mimi nikuache uende, nikutakie kazi njema.
Baki salama.
Aya.
Haya.
Bye.
Tulia. Nimechoka. Nimechoka wewe sikana nipige kama hivyo mwanangu. Eh? Tulipanga hivyo mimi na wewe? Ah, tumepanga hivyo mimi na wewe. Ah, sio naharibu, mimi nakutana live.
Mbona unaharibu?
Huwezi kunipiga kama hivyo hapa napiga kelele za wizi. Haya, mfano mfupi hapa wangekuwepo watu. Mimi sishakufa sasa hivi. Haya, mtu kakaa mbali kule na bastola, pu, sikaniua. Mwanangu tumepanga hivyo. Oa, shem. Sasa kwa kitu kimoja. Oh mwana bwana. Oh, usinibinye, usinibinye mwanangu. Usinibinye bwana, nitakupiga ndosi mwanangu. Niache. Niache ni mchane shemeji. Shem, ngoja nikwambie, hii mimi sio mwizi wala mimi sio, yani mimi sio mtu mbaya. Ushaelewa? Huu ni mpango nilipanga mimi na huyu bwana mkubwa. Ushaelewa? Usiniangalie hivyo mwanangu, usinikodolee hivyo babu. Ushaelewa? Umenikera sana. Nisikie. Eh? Huyu bwana kuna kitu anashindwa kukwambia. Anashindwa kukwambia ukweli, ushaelewa? Lakini ukweli kabisa kwamba mimi nakwambia ni mpango. Fanya unaloweza. Ushaelewa boy?
Majuto mjukuu yamenikuta, kushimupe mwenzangu wajenga ukuta, vituko takicheka wala kushikwa, umezira utakishobo umenuna, acha niende, huenda kuwa sio riziki yangu, nisisubiri acha niende.
Inafikia kipindi hata mimi sasa naanza kukuonea huruma. Unaelewa? Lakini katika hili Kamugisha umekosea. Sio, unanielewa vizuri? Umekosea sana. Kwa sababu mpango tuliokuwa tumepanga tofauti na wewe ulivyofanya. Sasa wewe ona, pale unanipiga mikonde, mikonde mikubwa mikubwa. Sawa, nikasema nivumilie hii mikonde, labda tupo kwenye plani, ndo plani yenyewe ndo ipo hivi. Ushaelewa? Lakini sasa ulichonikaa zaidi unaanza kupiga kelele za mwizi, mwizi, mwizi. Hata mimi mwenyewe nikaanza kustuka.
Nikasema huyu bwana mkubwa anataka kunitoa kafara kwenye penzi lake. Kwa nini unipige kelele ya wizi sasa? Haya, watu wangevamia pale, wangenipiga mimi, ningekufa. Ingekuwaje? Haya, acha hivyo, labda watu kwa mbali wangekuwa wanakuja tungekimbia. Mtu mwingine yuko mbali na bastola, kanilenga boom, si nimekufa kilaini tu. Na tuliongea kwamba wewe nipige kimya kimya au nikimbize kimya kimya. Ushanielewa? Ukanikamata kikilifu, hutaki kuniachia na kwamba hutaki kuniachia unang'ang'ania. Leo hii unanipigia tena kelele ya wizi. Kweli? Ah, kiukweli hata mimi mwenyewe nilijisikia vibaya sana. Nikaona huyu jamaa ana lengo la kuniua. Sio, unanielewa vizuri Kamugisha? Lakini mimi bado nina lengo la kutaka kukusaidia kwa sababu wewe ndio saiba yangu. Wewe ndio faraja yangu. Sijisikii vizuri nikikuona unalia kama hivyo unavyolia. Na ndo maana hata moyo wangu umejisikia vibaya. Leo hii natamka maneno haya kwa uchungu pia. Lakini lengo na madhumuni bado yako pale pale, nataka nikusaidie. Unanielewa ndugu yangu? Lakini naomba nikuulize swali. Kama ushaondoa hasira yako, hujanikasirikia tena. Naomba nikuulize swali. Hivi ulishawahi kumtongoza yule mwanamke?
Bado sijawahi.
Hi? Sasa kama hujawahi kumtongoza, sasa kumbe kwa nini tunatumia nguvu kama hivi? Kwa nini tunatumia nguvu kama hivi kama hujawahi kumtongoza ndugu yangu? Kwa sababu kuna vitu vingine tunazunguka, kumbe wewe ndo sababu. Unatakiwa kwanza umtongoze ili naye ajue kwamba wewe unampenda. Sasa kumbe tunatumia nguvu tu, tunahangaika kuna huku, kumbe hata kuongea hujaongea. Kweli Kamugisha? Domo zipu? Eh? Unatakiwa umwambie nakupenda ili aweze kukuelewa. Pengine naye akujibu ili ujue kwamba jibu lake linamaanisha nini au anataka au hataki. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kwanza kabisa mfate na umtongoze.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Sio sawa, umenielewa? Fanya kweli, wewe ni gentleman, wewe ni mwanaume. Nyamaza kulia. Sawa? Kama ile nyimbo kata pila, nyamaza kulia, ukilia waniliza, mimi mwenyewe utaniliza, nyamaza wewe mtoto wa kiume, sawa? Ushanielewa sijui? Kwa sababu ukilia kama vile labda nimekuonea, mimi ndo umenipiga mzee. Mimi ndo nilitakiwa nilie. Ushaelewa? Lakini nimekomaa mpaka sasa hivi mimbata yako inawasha na komaa nayo tu. Mibao yako ya mgongo inaniwasha. Unaelewa vizuri? Anafanya hivyo.
Kwanza samahani sana kwa usumbufu, maana najua utakuwa na majambo mengi sana ambayo umeyasitisha kwa sasa ili uweze kunisikiza vipi nini nimekuitia. Kikweli mimi na jambo, lakini jambo hili na imani utanisaidia sana, na ndio maana nikakutafuta. Kuna binti mmoja nimetokea kumpenda sana, hivyo nataka sehemu nikuagize ili unisaidie hili jambo langu, ingawa mtu mzima huwa hatumwi.
Siku hizi wanatumwa, siku hizi watu wazima kibao wanatumwa, ni hela tu babangu. Lakini pia nimeshakuelewa ulivyozunguruka, nikawa nishaelewa mwisho wako ni wapi, ila
Hesabu gawanya, kutoa na jumulisha, vyote vinategemeana, ndo maana uliona majibu langu penzi njia panda, ukiwa umenivisha, kila napokazana huishiwi nguvu. Nimejaribu sana gumu kukubali, sioni afadhali, ni matusi kuntupia, majuto mjukuu yamenikuta, kuheshimu pe mwenzangu jenga ukuta, vituko takicheka wala kushikwa, umezira utakishobo umenuna, acha niende, huenda kuwa sori dhiki yangu, nisisubiri acha niende, oh, bora ni kwa bora ni kwa nisilazimishe, nitakusaidia. Ah, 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 ah. Hey, mimi chumvi nilokosa sifa mchuzini, Kata kitunguu na kata mwenyewe nalia mimi, yani mfano akireta natengeneza barabara, ikishaisha siruhusiwi kupita, yamenikaba koni, nimeshashindwa sasa, basi bora niende, sikutaki tena. Majuto mjukuu yamenikuta, kushimupe mwenzangu jenga ukuta, vituko takicheka wala kushikwa, umezira utakishobo